Mtazamaji, karibu shambani kwa mara nyingine tena. Mbele yako ni Minifarmprogram au MFP, na leo tunaenda kuelekezana ni jinsi gani au ni namna gani mfumo wa drip irrigation au wengine wanaita mfumo wa matone unavyosaidia katika utendaji wa kazi shambani. Hayo unayoona mbele yako ni mazao ya pilipili hoho. Japo shambani kuna baadhi ya Chinese sehemu chache tu, ile hicho unachokiona ni mazao ya pilipili hoho kama inavyoonekana. Sasa twende moja kwa moja kwenye mada. Kilimo siku hizi kimebadilika, tusilime kizamani. Hapa tutaonyeshana jinsi gani ya kuhudumia mche shambani na jinsi gani mfumo wa drip irrigation unavyosaidia kurahisishia shughuli zingine. Hapo unavyoona, huo ni hatua ya awali ya kuweka mbolea shambani kwenye miche. Na kwa kawaida unapoweka mbolea kwenye mche ni vyema ukamwagilia kwa maji kwa kutumia mkono, yani kutumia keni au ndoo, kwa maana ya kumwaga maji mengi ili kupoza ile mbolea. Kama unavyoona hapo ndio tunaweka mbolea. Baada ya hapo inabidi tutumie mfumo wa kupoza maji kama hivyo. Maji unachota bombani, unajaza kwenye keni, au unaweza ukachota sehemu yoyote ile, unajaza kwenye keni, unaanza kumwagilia miche kama hivyo kwa siku moja. Siku inayofuata unatumia mfumo wako kama kawaida, maana mbolea inakuwa imeshapoa tayari. Unaweza kumwagilia kwa kutumia mfumo ambao unaingiza maji kidogo kidogo kwenye udongo, hatimaye kila kitu kinaenda sawa na mche unapata mbolea inavyotakiwa. Sasa basi, mfumo huu unarahisishaje kazi? Haya matuta unayoona shambani hapa yako 11. Nilitumia keni kwa kuyapoza na mbolea ili, yani kupoza mbolea kwa kutumia kumwagilia kwa mkono, nilitumia dakika 38 kumaliza shamba lenye matuta 11. Lakini ninapoamua kutumia mfumo, baada ya hapo ninapofungulia mfumo wenyewe ujimwagilie kama unavyoonekana, natumia dakika 10 tu, ambako shamba lote linakuwa limepata maji ya kutosha kuliko hata vile ninavyokuwa nimetumia mkono. Inaniruhusu pia kunipa nafasi ya kufanya shughuli zingine. Kama hivyo unaona inajimwagilia, upande mwingine unaweza ukawa unapalilia shambani, ama unapiga dawa, au unaendelea kukagua miche yako huku mfumo unajimwagilia. Tofauti na yule anayetumia mkono kawaida, sababu unapotumia mkono kila kitu kinakuwa kinakutaka ukifanye kwa wakati huo huo. Kama hapa napiga dawa. Wakati napiga dawa, kikawaida hatuwezi kupiga dawa hali ya kuwa maji mfumo unajimwagilia. Lakini inakuruhusu kabisa, kuna baadhi ya dawa unaweza ukapiga huku unapiga dawa huku mche unapata maji. Kwa hiyo nilichokuwa napenda kukielezea hapa kwa leo ni kwamba tubadilike. Unaweza ukaanza na sehemu ndogo, ukalima tu kidogo kwa kutumia mfumo huu, halafu ukajipanga polepole huko mbeleni ukajikuta unalima sehemu kubwa. Mimi naye kutolea kipindi hiki sina shamba kubwa, ni kipande kidogo kama nilivyokuambia. Ile eneo unaloliona ina matuta 11 tu, lakini shughuli yake inayofanya hapa sio ndogo. Karibu sana MFP, subscribe pia.